Leo Mama Kanisa katika Dominika ya 28 ya mwaka B wa Kanisa ametupa masomo ambayo yanatuweka katika mstari ulionyooka na unatupa nafasi ya kufanya tathmini katika maisha yetu. Na leo Dominika ya 28 unaweza ukaona jinsi ambavyo mwaka wa kanisa unavyoyoyoma. Ndiyo maana mimi nikaona Dominika hii tutafakari kwa pamoja chini ya kauli mbiu juu ya kufanya uchaguzi kwa busara, yaani kuchagua hekima ya kimungu na si kuchagua hekima ya kidunia au mambo ya kidunia. Mahubiri yangu yatakuwa kidogo marefu, nimejaribu kuyapunguza lakini vikashindikana. Kwa hiyo yatakuwa marefu kidogo, lakini sio sana kivile. Na tutatafakari katika mtiririko ufuatao. Tutaanza somo la kwanza, tutakwenda kwenye Injili na tutamalizia somo la pili, waraka kwa Waebrania. Tutaona jinsi neno la Mungu linavyokatakata mafuta na mifupa na kuweza kujitathmini sisi katika mioyo yetu. Maana ukisikia kuna kisu, neno la Mungu linakata kama upanga. The word of God is like a sword, kama upanga unachokonoa, unakata. Kumbe mahubiri yangu ndiyo yatakuwa katika utaratibu wa namna hiyo. Itakuwa utaratibu kama matunda mchanganyiko, matunda mchanganyiko. Kutoka kuna kipande cha ndizi, kuna papai, kuna komamanga pale, kuna pilipili hoho, utakuwa na ndimu, nyanya chungu bila kuzisahau, tango litakuwepo. Kwa hiyo wewe utakuwa unachukua kile ambacho kinakufaa, unaweka mdomoni, unaondoka nacho, ambacho kitakusaidia kwa tafakari ya Dominika ya leo na wiki nzima mpaka tutakapokutana tena Jumapili ijayo. Manake wengi wetu sisi tunasali Jumapili tu, ni Wakristo wa Jumapili kwa Jumapili. Kumbe itatusaidia kufanya tathmini katika maisha yetu ya kiroho. Katika somo la kwanza tunasikia Solomoni anapewa nafasi ya kuchagua anachopenda. Chagua Solomoni unachopenda, anaambiwa na Mungu, chagua Solomoni kitu ambacho nakipenda nikupatie. Sasa sijui kama sisi leo hii Kristo Yesu angeteremka hapa akatuambia waumini wa St. Teresa, chagueni sasa, kila mmoja achague kila ambacho anakipenda. Naona chaguzi zingekuwa nyingi, si ndio? Mwingine angesema nipate mume mzuri, nipate mke mwema, nipate na mimi nafasi ya madaraka ya uongozi katika serikali, nipate pesa, nipate nyumba nzuri, nipate bodaboda, nipate ajira. Yaani angepata machaguo mengi, lakini Solomoni yeye akasema anachagua hekima ya Mungu. Chagua hekima ya Mungu. Hekima hiyo itakayomsaidia katika kuongoza watu. Hekima hiyo itakayomsaidia katika kutofautisha mema na mabaya. Anachagua hekima ya kimungu ambayo ni Mungu mwenyewe. Hekima ya kimungu ni neno la Mungu. Chagua hekima ya Mungu. Na huyu Mungu ndiye mwezaji wa vitu vyote, ndiye mwanzo wa vitu vyote na mwisho wa vitu vyote. Ndiyo Solomoni alichagua hapo. Na hekima hiyo ya kimungu itamsaidia katika kutafuta majaliwa ya duniani, na kisha yapate majaliwa ya duniani au mafanikio yale ayatumie akiongozwa Na hekima ya Mungu, kwa sababu vyote vimetoka kwa Mungu na vyote atavirudisha kwa nani? Kwa Mungu. Ndiyo maana anachagua hekima ya Mungu na si vinginevyo. Wengine angechagua gari zuri, nimekuja kwa mguu au kwa bodaboda, baada ya misa hii nikitoka nje pale nikute Land Cruiser V8 inaunguruma tu vu, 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 vu. Kiyoyozi cha kufikia tu, baridi. Na mimi nisafishe jina barabarani, niwe nikitoka kwenye gari ndio nakutana na joto la Tabora nyuzi 30. Nikiwa mle ndani nakuwa nawapungia tu mikono wale wananchi kule nje, kiyoyozi kinanipuliza kama vile niko mochwari pale Mirambo pale. Lakini Solomoni anachagua hekima ya kimungu. Anajua akiipata ile vyote vitakuja kwake. Hekima ya kimungu, neno la Mungu, anamchagua Mungu, anachagua ufalme wa mbinguni kwa ufupi wake. Anachagua uzima wa milele, ndiyo maana yake. Kila hekima hutoka kwa Mungu, katika yeye hukaa milele. Unaona, ni kitu cha kudumu. Gari ukichagua kutoka nje linakula mzinga. Kwanza gari litakufilisi, hujajiandaa. Hilo gari nililowatajia likiwashwa tu lita 10 imeshaondoka. Lakini anachagua hekima ambayo ni ya milele. Kasome kitabu cha Yoshua, na hapa sasa kazi ya kufanya nyumbani mkirudi. Ukasome kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya kwanza aya ya kwanza. Hekima hiyo inatusaidia kuwa nuru ya kutuongoza ili tuweze kutumia vema malimwengu. Naona nimeshawaambia, hekima ya Mungu inakusaidia utakapofanikiwa, na umekwisha fanikiwa mpaka sasa hivi. Hapa kati yetu wote ni matajiri, tumeshafanikiwa. Nitawaeleza kule mbele ya safari. Hakuna maskini humu ndani. Sisi wote ni matajiri hapa. Sisi wote ni vibosire humu ndani. Sasa hekima ya kimungu inakusaidia kukuongoza yale majaliwa nitakayowatajia mbele ya safari, uyatumieje malimwengu ili yawe ngazi ya kupanda kwenda katika ukamilifu, kwenda kumuona Mungu, kwenda kuurithi uzima wa milele kama tutakavyosikia katika somo la Injili. Ndiyo hiyo. Mbalau mnasinzia, acheni kusinzia. Huo kasi sio kusinzia. Muda huu usisinzie, usisinzie, sinzia baadaye. Mnaosinzia, nimeshaanza kuona watu mnaanza kuvua ndo samaki kwa ndoano. Acha kusinzia. Utasinzia ukisikia nendeni na amani, ndio usinzie njiani. Hekima ya kimungu inatusaidia kutumia majaliwa yetu, utajiri wetu kwa kadri ya mpango wa mtoaji ambaye ni Mungu mwenyewe. Solomoni tunamsikia, nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wa hukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Nenda ukasome kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 3 aya ya 6 hadi ya 9. Ndiyo maana hicho ndicho kilichomsukuma Solomoni aombe hekima ya kimungu, sio aombe gari la kifahari, aombe nyumba ya kifahari, aombe pikipiki akafanye bodaboda, stendi mpya Kiloleni, aombe daladala Noa, hata kidogo naweza kuharibika, haiwezi. Land Cruiser isingekaa milele. Hekima hii inatusaidia kutafuta mali kwa njia ya haki. Unaona, anachagua hekima ya Mungu, hekima ile ya Mungu imsaidie kutafuta mali na majaliwa kwa njia halali na sio njia haramu. Ndiyo maana yake hiyo, sio kwa njia ya rushwa. Asidhulumu mtu atakapokuwa anatafuta yale majaliwa ya kidunia, asije akaumiza mtu akapata mali zinazovuja damu. Ndiyo maana yake hiyo. Ndiyo maana anakimbia kwenye hekima ya Mungu mara moja, ili atakapokuwa anafuata mafanikio yawe mafanikio ya njia halali. Na akishapata, unaona, akishapata atumie mali vizuri Kwa kadri ya mpango wa Mungu mwenyewe. Sio unakusanya fedha, unapata utajiri, unaanza kutapanya. Utatapanya endapo hujachagua hekima ya kimungu. Ukiomba hekima ya kimungu ambaye ni Mungu mwenyewe, ukishapata mafanikio yako, kitakachopatikana kitatumika kwa kadri ya mpango wa Mwenyezi Mungu, na mwisho wa siku mali zile zitakuwa ngazi za kupanda kwenda mbinguni, sio kwa ajili ya kutapanya. Mnafahamu kutapanya kuna ulevi, uasherati, dhuluma, uchoyo, unyonyaji na ubadhirifu mwingine, kwa sababu umepata mali bila kushirikisha hekima ya Mungu. Una mali lakini huna Mungu katika mafanikio yako, na kama una Mungu, mali hizo zitafanya nini? Zitatoweka na zitakuwa kizuizi chako cha kurithi ufalme wa mbinguni. Ndio tunarudi sasa katika somo la Injili. Ni rahisi kwa ngamia kupenya kwenye nini? Kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika uzima wa milele. Ndiyo hiyo. Somo la kwanza limeisha. Sio kwamba limeisha, limeshajenga msingi hapo. Tunakwenda katika somo la Injili kama nilivyowaeleza. Si nimwambia somo la kwanza Injili, tunamalizia waraka kwa Waebrania, si ndio? Baada ya hapo kila mmoja anachukua take away cha kuondoka nacho. Katika somo la Injili kile kile uchaguzi juu ya hekima ya kimungu ambayo ni uzima wa milele, kumchagua Kristo mwenyewe, kumfuata Kristo Yesu aliye njia, ukweli na uzima. Kijana mmoja anakimbia, alikuwa na nguvu sana yule, anakimbia, sio anakwenda kwa kunyata. Wanaonyata ni wazee, kwa sababu anaogopa kiteleza nyonga inaweza ikafanya nini? Ikafyatuka. Huyu kijana ana nguvu, ana nguvu. Watu wanasema ujana maji ya moto, si ndio? Fika wakati inapoa anatengeneza juisi. Anakimbia kwa Yesu. Anasema, Bwana mkubwa, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele? Sio niweze kulipwa uzima wa milele, niweze kurithi uzima wa milele. Pigia mstari hiyo. Kurithi uzima wa milele. Anamwambia ametaka kuchagua sasa malimwengu au Kristo Yesu. Niambie sasa, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele? Nachelewa. Kijana ana nguvu, anamshawasha. Vijana wanakuwa na nguvu, si ndio? Wana nguvu kweli kweli, wanajiamini kweli kweli. Anataka leo hii mchana awe ameshaingia mbinguni. Bwana mkubwa, niambie. Na hii inaturudisha Jumapili iliyopita, Wafarisayo wanamwambia Yesu, hey, Bwana mkubwa, sababu gani inaweza kufanyika nikamwacha mke wangu? Yesu anawapa maswali, alikuwa Farisayo yule. Na huyu ukimwangalia ukamchimbua, kuna kama kaharufu ka ufarisayo kidogo. Kwa nini nasema hivyo? Subiri yanayokuja, yale yajayo yanafurahisha. Yesu anamwangalia yule kijana, ana nguvu kweli kweli. Yesu anamwangalia, Yesu anamwangalia, alafu anampenda. Anamuuliza, je, wazijua amri hizo? Usiue, usizini, usiseme uongo na kadhalika na kadhalika. Yesu anamkumbusha kwamba mzee, hizi amri unazionaje? Na hizo amri niwaambie, Yesu alifanya makusudi. Alimuuliza zile amri zinazomhusisha mwanadamu na mwanadamu. Hajamuuliza waijua ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu wengine hata kidogo, usilitaje bure hata kidogo, shika kitaka hata kidogo. Yeye ameanzia amri ya 4, ukiangalia ndio akamteremsha, kwa sababu zinahusiana moja kwa moja na jirani. Na yeye akasema, Mwalimu mwema, hizo nimezishika tangu natambaa mimi, hizo tangu najifunza kusema mama, baba, hizo nimeshamaliza hizo. Lakini je, alizishika hizo amri kwa nguvu zake binafsi bila nguvu ya Mungu? Ndio maana sasa kuna kaharufu harufu kama kaufarisayo kidogo. Na Yesu alimpeleka horizontally, Kiingereza alimpeleka horizontally, hakumpeleka vertically. Hizo zote nimeshika tangu utotoni. Kwa Kwamba sasa kilichobaki mzee, toa kibali, mimi niingia katika uzima wa milele. Maandiko yanasema Yesu akamwangalia, akampenda, akagundua katika mtu huyu kuna uvimbe. Ndio uvimbe utatupeleka katika somo la Injili. Kuna uvimbe huyu ndani yake. Akamwambia mzee, sikiliza vizuri, nenda ukauze ulivyo navyo wape maskini. Nenda, maana yake kuna tendo la kuondoka. Kuondoka kutokana na nini? Kuondoka kutoka katika hali ya ubinafsi. Nenda. Unaona, uondoke katika ubinafsi. Nenda. Namba moja, utoke katika ubinafsi. Nenda. Na ukienda ukauze, ukabadilishe thamani ya vitu ulivyo navyo. Nenda ukauze, maana nenda, toka. Toka wapi? Kwenye ubinafsi. Ukauze, kazi ya pili hiyo. Unaona? Nenda, maana move, go. Nenda ukauze, go and sell your properties. Nenda ukauze vitu vyako. Kumbe anaambiwa atoe katika ubinafsi, alafu anatumwa tena ukauze. Unajua kwa nini Yesu alimwambia akauze? Akabadilisha thamani ya vitu alivyo navyo, ili wale maskini watakapopewa iwe rahisi kufanya matumizi ya zile pesa. Sio aanze kwenda nenda katoe si shati lako kampe maskini. Yeye huyu bado ni kijana. Akikutana na maskini ambaye ni mnene mwenye kitambi, lile shati si alitamwenea. Alafu atasema nimejaribu kumpa yule jirani yangu lakini ile shati limekuwa dogo. Alafu anabakiza ndani. Nenda kabadilisha thamani ya vitu, vibebeke, iwe pesa, ili hata maskini akipata tu pap, anapita kwenye bucha kununua kilo ya nyama na nyanya tayari kwenda kubadilisha mlo. Unaweza kuwa na gauni kubwa, gauni kubwa la dela, unakutana na mtu mwenye shida mwembamba. Sasa nimempa lile gauni lakini yani analiburuza, analiburuza. Nenda kaliuze dela lile iwe fedha, alafu yeye akanunue dela kwa saizi ya umbo lake. Ndio maana Yesu anamwambia nenda, alafu kauze. Na ukishampa maskini zile pesa hawezi kukurudishia, kwa sababu anataka kubadilisha mboga siku nyingi hajapata pesa. Kumbe ukishampa tu anazilamba na kuzilamba. Kauze ulivyo navyo wape maskini. Maandiko matakatifu yanasema yule kijana akaondoka amekunja uso. Na maandiko yanasema mpaka sasa hivi yule kijana sio alisharudi au bado anachanja mbuga akiwa amekasirika. Kwa nini alikasirika? Sababu ya ubinafsi. Alisema hivi nilivyo navyo mimi ni vya kwangu, nimevihangaikia mno. Mimi nimesoma usiku kucha, naweka maji kwenye karai la maji, Mungu amenijalia nimepata ajira, alafu ajira yangu nianze kufaidisha wengine? Haiwezekani. Kila abiria achunge mzigo wake. Dawa ya moto ni moto, muosha uoshwa, mwaga mboga na mwaga ugali. Baba yangu alikuwa anauza gongo, alafu akanisomesha, alafu nimepata ajira, nianze kusaidia mtu mwingine. Sababu gani hiyo? Ndiyo maana mpaka sasa hivi maandiko matakatifu yanasema jamaa bado anakata mbuga, kichaka poli kwa poli, amenuna na hana mpango wa kurudi, kwa sababu ya ubinafsi na mali alizokwisha chuma za kwangu. Jumapili iliyopita tulisikia mtu atamwacha babaye na mkewe na hao wataandamana, unaona, atamwacha namna hiyo, kuacha, kuacha ndiyo nenda kuacha. Na ufalme wa mbinguni hatuupati, tunaurithi. Kurithi, unajua maana kurithi? Kurithi maana yake unapata vitu vya ubwerere ambavyo hujavifanyia kazi, ndio kurithi. Mrithi wa marehemu ni nani? Mimi hapa. Lakini unajua marehemu alivipataje hivyo vitu? Alivuja jasho peke yake. Wewe unavipata vya bure, unaurithi. Kumbe ufalme wa mbinguni tunaurithi. Na zile amri za Mungu ambazo Kristo Yesu alimkumbusha yule kijana ni kama alama za barabarani.
zinazotupeleka katika uzima wa milele. Ndiyo maana alianza nazo zile, na akiashiria kwamba yeye hakuja kutengua Torati. Amri za Mungu ni alama za barabarani. Wale mnaoendesha mnafahamu, mnapokaribia kuingia Morogoro unaona alama fulani hivi, lami na michirizi ya gari hivi. Wanakuambia mzee, jua likichemka hapo lami huwa inayeyuka, punguza mwendo, legeza mguu wa kulia, utapinduka. Huko mbele kuna kiplefti, punguza mwendo ili uweze kulala nayo, utapitiliza. Kuna korongo. Alama za barabarani unapokwenda hakuna kupishana, daraja ni finyu la mkoloni, mtasubiriana, wanakuonesha pale. Hizo ndio amri kumi, hizo ndio amri za Mungu ambazo ni alama za barabarani ili ufike salama kule unakokwenda. Kijana alijiamini kupitiliza kwa sababu ya mali alizokuwa nazo kibinadamu peke yake, naweza kuupata. Ambia nenda sasa ukauze. Anakunja uso, anapotelea polini. Kristo anagundua kwamba amekosa hekima ya kimungu, mapendo kwa jirani. Ingawa alimwita mwalimu mwema, alitaka fanane na Kristo, na akataka ukitaka kuwa mwema kama Kristo, nenda ukauze ulivyo navyo uwape maskini, kisha njoo unifuate. Jamaa kalala mbele mpaka kesho. Ndugu zangu, niliwaambia toka mwanzo, kila mmoja wetu hapa ni tajiri. Na sisemi uende nyumbani ukauze TV, ukauze makochi, ukauze mwiko wa kupikia ugali, ukauze na sufuria la kusongea ugali, ukauze na blender yako ya kutengenezea juisi. Mimi sina maana hiyo, wala maandiko matakatifu hayana maana hiyo. Maana yake ni kwamba kila mmoja wetu hapa ni tajiri kwa mantiki kwamba ana majaliwa yake. Kumbe lazima utambue wewe una vipaji gani. Nyie wote mmekaa ni matajiri wakubwa kabisa. Wewe unaguna tu. Kwa mfano, wewe ni nesi, wewe ni tajiri. Tajiri kwa sababu kuna wagonjwa wanakutegemea. Ndio utajiri huo. Kwa taaluma yako wewe ni nesi. Ukiingia wodini, kwenye wodi ya kina mama watoto, kila mtu nesi mwanangu, nesi masaa ya kumeza dawa yamefika, nesi sindano huku, nesi mwanangu anachemka. Sasa mtu ambaye nesi ambaye huyo ana hekima ya kimungu hatulii kwenye chumba chake na kuchati na simu. Atakuwa anakimbia kitanda namba 1, anakimbia kitanda namba 20, anakimbia huku, anakwenda kule, anarudi. Yaani kutoka asubuhi mpaka jioni ameshakwenda kwa mguu Nzega na kurudi. Huyo ana hekima ya kimungu. Ametumia utajiri wake kuubandua ubinafsi wake kwa ajili ya wale wanaomtegemea. Lakini nesi ambaye hana hekima ya Mungu, msinichoshe. Msinichoshe, mnanionaje? Nesi anafanya kazi kwa mfano kwenye wodi ya kina mama. Anakwenda nesi njoo njoo, nesi, nesi harakisha huku. Nesi njoo huku. Nesi ambaye hana hekima ya Mungu anasema msinichoshe. Mbona mnionee huruma mtoto mwanamke mwenzenu? Anachati na simu. Hekima ya Mungu. Mwalimu anayekuwa na hekima ya kimungu anachukua wanafunzi wale wote kama watoto wake, na wale wanaoelewa taratibu anawatengenezea darasa maalum. Lakini mwalimu ambaye hana hekima ya kimungu anasema msinichoshe, kama hamuelewi mtaelewa mbele ya safari. Hao wanawashushia bakora. Nyie mbona vilaza nyie, hapo laleni chini hapa ni wachangamshe matako yenu. Kuna anaburuza viboko. Unajua tayari hakuna hekima ya kimungu pale. Hayuko tayari kutoa ule ubinafsi wake kwa ajili ya wengine. Ndio maana akasema nyie wote matajiri hapa. Umepata nafasi katika ofisi ya serikali, ofisi ya kijamii. Ukiwa na hekima ya kimungu, unajua hii ofisi nimepewa, walikuwepo walionitangulia na mimi nipo hapa, ipo siku na mimi nitafungasha virago, kumbe nihudumie watu bila manyanyaso. Unaona tayari wewe una hekima ya kimungu. Lakini mwingine ndio mabega juu sasa. Linakuja ofisini limechelewa, likifika ofisini linaanza kusalimia kila mfanyakazi kwanza, ndio linaingia. Jamani, mmeamkaje humu? Jamani za jana, vipi michongo ya juzi? Wanakusubiri ofisini kahudumie watu wewe.
Vyetu viwe vimefungwa na taa zetu ziwe zinafanya nini? Zinawaka. Hatujui siku wala saa. Ndio hiyo. Haya, mimi mbona sijasoma? Mimi sina ofisi ya haya. Kila mbatizwa hapa ni tajiri wa muda. Unatumiaje muda wako kwa ajili ya wengine? Ndio hiyo. Kila mmoja ni tajiri wa muda. Umeshapanga ratiba yako katika maisha yako kwamba ukatembelee wagonjwa, kwa mfano hospitali ya Kitete. Kuna mtu aliomba kibali cha kutembelea wagonjwa Kitete akakataliwa. Na ukawatembelee wale ambao hutegemei siku moja atakukopesha. Unaweza kaenda kwa malengo kwamba imani nikamtembelea, akipona tu basi ni naye. Siku ya kwanza tunaomba nikachume matembele. Hamna hiyo. Kutembelea wagonjwa bila kujitafuta. Muda wangu wa kupumzika huu naenda kutembelea wagonjwa hospitali ya Kitete. Kuna mtu hana muda hapa? Nani hana muda hapa? Lakini ubinafsi. Jumapili ni siku ya kupumzika Father. Juma tunaenya Jumatatu mpaka Jumamosi Father ni mchaka mchaka. Jumapili ikifika ni kupumzika. Unapumzika kutafuta uzima wa milele, kurithi ufalme wa milele, hakuna kupumzika. Haya. Baba wa familia, unaondoa ubinafsi wako kwa ajili ya familia, kwamba muda huu ningeweza kwenda kufanya shughuli zangu, lakini wiki hii imekwisha, sijakaa na familia yangu. Baba wa familia huyo ambaye ana hekima ya kimungu, muda wake binafsi anautoa kwa ajili ya familia, kwamba afadhali leo hatuwezi kuonana, leo nakutana na familia yangu leo. Wiki nzima nimekuwa safarini safarini, kwa hiyo muda wangu huu nilionao nautoa kwa ajili ya familia, mke wangu na wanangu. Leo nakaa nao, unawasikiliza. Mke wangu niambie changamoto zipi wiki hii zimejiri. Wanangu niambieni mna changamoto zipi. Muda wako binafsi, huo ni utajiri huo. Wangapi? Baba na mama hawajamwona baba nyumbani wiki nzima, lakini Jumamosi au Jumapili ikifika saa 9 anakwenda Nazareti kuangalia mpira wa miguu kati ya timu ya Simba na Yanga. Angalia Simba na Yanga leo wanacheza Father, leo Simba na Yanga wanacheza leo. Simba na Yanga wanacheza. Huo muda umewapa, ungewapa familia, si wangefurahi zaidi? Unakodoa macho hapo. Kidogo kidogo funge. Waje macho. Huyu makoro vipi huyu? Huo ni ubinafsi, ubinafsi, furaha yako. Ukimuuliza, hey, mara ya mwisho umekutana na familia yako lini? Ah, Father, kwa kweli sikumbuki. Hizi ajira Father, ajira za serikali zinatubana. Muda wa kuangalia simu, kuangalia mpira wa Simba na Yanga upo. Wa kukaa na mama na watu hakuna. Ndio hiyo, kutoa ubinafsi. Bodaboda naye ni tajiri. Msi kuna bodaboda huko. Unapokea mama stendi mpya, anafika Tabora kwa mara ya kwanza. Unaenda wapi? Nataka kwenda nini? Nataka kwenda hostel ya jimbo pale Nazareth. Unampokea hapo daladala hapo stendi mpya, unampeleka matankini kule Kiple kule Kiloleni kwenye mataa. Unamzungusha mataa ya Isevya, unampandisha chuo cha reli, unampeleka huko juu benki ya damu, unamleta hapo Kitete, unateremka Kiota hapo, ndio unamleta na unaona mama, nilikwambia ni mbali kweli kweli. Si umeona mwenyewe mama, umekaa kwenye pikipiki mpaka wenyewe umechoka. Nipe shilingi 10,000 mwizi wewe. Ni ubinafsi. Ndio maana tunaambiwa ondoka, nenda kauze ulivyo navyo, wape maskini. Alafu nasema kwamba wewe sio tajiri. Si nimesema wote nyinyi matajiri nyinyi hapa. Twende somo la pili sasa, waraka kwa Waebrania, kwa watu wote. Waebrania, kwa Waebrania. Neno la Mungu linakata kama upanga. Kama umejisikia umeumia umia, basi jua kwamba neno la Mungu linaanza kufanya kazi katika moyo wako. Usipaniki, tulie hivyo hivyo, baadaye maumivu yataisha. Neno la Mungu linakata kama upanga. Upanga linakata. Ukiona watu mtu anataja kisu, ujue operation inakuja, si ndio? Kazi ya visu ni operation. Yule kijana alikuwa na uvimbe wa ubinafsi.
Na sisi leo hii tuna uvimbe wa kila aina katika mioyo yetu. Kuna wengine wametunza hasira, ametunza kinyongo, anatafuta wakati mwafaka tu alipe kisasi. Anambia wewe si unikorofishaga, subiri, ataingia kwenye 18 zangu, yaani nitapita naye mzima mzima. Alafu mimi baba fulani ananiudhi, father mama fulani nikimuona, yaani nasubiri siku moja nikiwa na njaa nimmeze na viatu vyake. Unammeza binadamu na viatu vyake, tumbo linatosha hilo. Katika mioyo yetu kuna chuki tumetunza, fitna tumetunza, hasira tumetunza. Neno la Mungu linatupa changamoto katika moyo wako. Leo sasa tumeingia katika chumba cha upasuaji. Jihoji sasa, wewe ndani ya moyo wako kuna aina ipi ya uvimbe? Maana yake sasa tuna visu vinaanza kufanya kazi sasa, neno la Mungu. Labda ni mchoyo, mbinafsi, hauko tayari kusaidia wengine, umejilimbikizia mali. Ndio maana Yesu anasema ni tayari, ni rahisi kwa ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Zamani kule unapojiandaa kuingia jiji la Yerusalemu pale wako na mlango mdogo, ukiwa na ngamia wako umempandisha mizigo mingi, ukifika pale unamteremsha. Wewe una mizigo gani umesheheni ambayo itakuzuia kuingia katika mlango wa uzima wa milele? Ndiyo neno la Mungu linaanza sasa kutupekecha, linaanza kukata mifupa na mafuta yake. Kama ni nyama ya kidari inakata pale. Kitu gani wewe ambacho kitakuzuia usiurithi uzima wa milele? Aina gani ya mizigo umeibebelea? Kuna mwingine huku kuna mfuko wa shangazi kaja amejaza ubinafsi, huku nako kiburi, huku nako ubinafsi, huku nako uvivu kwa mambo ya muhusio Mungu, huku ni uvivu wa kwenda kusali jumuiya, umeshikilia mikoba hiyo, na kweli mpaka jasho linatoka. Mwingine jumuiani haendi kusali, wanasukuma tu watoto na kina mama. Nilishawaambia kila mmoja lazima ahangaikie wokovu wa roho yake. Siku ikifika ni kitimtimu. Unajua father, sio na wasiwasi. Mke wangu mimi yuko WAWATA, yani damu damu, yuko WAWATA mke wangu. Kwa hiyo siku ya mwisho ikifika, mimi nitakuwa nalia timing tu kitenge chake cha WAWATA. Nikisha kidaka naingia mbinguni. Subutu, siku hiyo ni kivumbi, ni kipupwe, macho hayafanyi kazi, kila mmoja ni kupikicha tu namna ile. Father, mimi ngoja nifanye shughuli ya kutafuta hela, mme wangu yuko UWAKA. Kwa hiyo kwa kupitia mme wangu nadhani Mungu ataniingiza katika. Usijidanganye. Kila mmoja anapaswa kushughulikia wokovu wa roho yake. Sasa kila baba wengine kwenye jumuiya hawaendi, wanasukuma watoto. Siku ikifika kila mtu na roho yake. Ngoja niwape mfano. Hivi mtu akifariki huwa anasafiri, huwa anazikwa na watoto wake. Sasa si mbona mfano rahisi tunaonekana? Kila mmoja hapo na jeneza lake uandikwe ishara ya Kristo Mwokozi aliyekukomboa kwa ishara hii upumzike kwa amani. Ni wazi mama anaweza kalia, mme wangu umeondoka. Ulikuwa unani nani, kila toleo la dela unanipatia sijui na nini. Baada ya muda naye anaenda nyumbani, alikuwa anakula huko analia, anakula tonge la ugali, mwisho tonge la ugali inakuwa linashuka kimteremko, anakusahau na kukuombea misa. Shughulikia wokovu wa roho yako sasa. Mimi naomba niishie hapo. Tumsifu Yesu Kristo.